Nishukuru Mwenyezi Mungu kufika salama siku ya leo. Tunaomba Mwenyezi Mungu pia tufikishe salama siku ya kesho. Kiujumla maandalizi yako vizuri kwa asilimia 90 kama sio 100, kwa maana ya siku ya leo ya mwisho kupelekea mazoezi kwa ajili ya mechi ya kesho. Kwa wachezaji kiujumla, tuna mchezaji ambaye ana tatizo kusema kwamba labda anaweza asipatikane kesho. Kwa wale ambao walimaliza mechi mpaka sasa wako kwenye hali nzuri, na wale ambao hawakuwa kwenye mechi iliyokwisha wote wapo kwenye hali nzuri kabisa. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu tuwe kwenye hali hiyo. Tunajua tunakwenda kucheza mchezo wetu wa nne nyumbani. Kwa maana hiyo tuna timu yetu kwa maana kunaenda kucheza na timu ya Azam. Kwa mchezo ambao tutakwenda kucheza, naamini kabisa ni mchezo utakuwa mgumu sana, mgumu sana kwa maana ya Azam ni moja ya timu ambazo ziko on top kwa sasa, kwa sababu ukijaribu kuangalia tangu misimu yote Azam ni timu ambayo ipo kwenye kugombea kupata ubingwa au kuwepo kwenye nafasi ya tatu. Kwa hiyo ni timu ambayo imewekeza vizuri na ina vitu vizuri sana ambavyo inajiandaa navyo. Kiujumla ukijaribu kuangalia kwa sasa wamejaribu kutengeneza timu yao upya. Wamejaribu kutengeneza timu yao upya, staff mpya na baadhi ya wachezaji, na ina wachezaji ambao ni wako kwenye top level. Jaribu kuangalia individual, kila mchezaji pale anytime kama unaweza kuwa haujajipanga vizuri basi wanaweza wakakuadhibu. Jinsi ambavyo wanacheza ni timu ambayo iko compact sana. Tactical, technical in build up, jinsi wanatoka unaona kabisa wanatoka kwa malengo, na wana watu wazuri sana kwenye line ya mbele ambao muda wote wanaweza wakatengeneza moment ambayo inaweza ikaconvert kwa goal, na wana runners wazuri, wana watu ambao wanaweza wa create space muda wote. Kwa hiyo tuna tahadhari na tunajua kabisa tunakwenda kucheza na timu bora, timu nzuri, timu yenye wachezaji wazuri, ina benchi nzuri, japo walibadilisha hivi karibuni, lakini unaiona ni timu ambayo ipo kwenye mwendelezo wa kutengeneza timu. Kiujumla tunajua kabisa nini ambacho tufanye kwa mchezo kama huu huko nyumbani. Ni mchezo mgumu sana kuweza kupata matokeo. Tunajua kabisa jinsi gani tutumike kwenye stage kama hizo. Jaribu kuangalia in duel wachezaji wako vizuri kwa upande wa wenzetu, technical, tactical, mchezaji mmoja mmoja, teamwork, inabidi tupambane vizuri ili tuweze kuwa sawa. Lakini yote pamoja na bosi wetu Hitimana tumejaribu kuangalia weakness ya Azam wapi na strong Azam ni ipi ili tuweze kutumika nayo vizuri. Nini ambacho tufanye na nini ambacho tusifanye kwao, kwa sababu wana mazuri ambao wanayafanya, basi sisi tujitahidi kuweza kuyaondoa na kuyapunguza kabisa ili tuweze kupata matokeo. It's not easy kupata matokeo, lazima uwe umejiandaa, kwa maana kwamba team, wachezaji pamoja na staff. Kwa hiyo tunajua kabisa tunakwenda kutumika siku ya kesho kwenye mchezo mzuri na ni mchezo mgumu kwetu na sio rahisi kupata matokeo kama hatujakuwa na preparation nzuri. Tunaamini kabisa wametoka kucheza mashindano ya kimataifa, wako vizuri, acha tu hivyo. Pamoja na hivyo, wana wachezaji ambao wako kwenye top level, ni matured wachezaji ambao ukifanya problems wanaweza kukuadhibu. Tuna siku ya leo ya mazoezi kwa maana kuamkia kesho, nani ambaye atakuwa hayupo hiyo sasa tumwachie Mwenyezi Mungu, lakini wote wako salama, wale ambao walitumika kwenye mechi iliyokwisha na wale ambao hawakuwepo, wote tuko salama.